Wananchi mkoani Mwanza wameaswa kulinda amani kama tunu ya taifa, hasa wakati huu taifa likijiandaa kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Akizungumza katika kongamano la amani kuelekea uchaguzi lililoandaliwa na wafanyabiashara wadogo, machinga, bodaboda, mamalishe na wamiliki wa daladala, mbunge mstaafu wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanslaus Mabula amewataka wananchi hao kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Katika kongamano hilo, viongozi mbalimbali wa makundi hayo wakawa na haya ya kusema. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Leo tulipokutana hapa tulikuwa na malengo ya kutembea tukiwa kwenye usafiri maarufu ambao unasaidia maisha ya Watanzania kutoka Nyamagana kwenda soko kuu. Kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu na uwezo wako, tumelazimika kumalizia hapa. Neno la tatu, sisi kama vijana wa kike na wa kiume katika taifa letu la Tanzania, sensa inatuambia tuko 75%. Serikali iliyoko madarakani imeitazama 75% katika kurasimisha mambo mbalimbali. Tumekuja leo tukisema tarehe 29 tukatumia haki yetu ya kikatiba, tutoke tukapige kura. Mwanazuoni mmoja kutoka Kenya, Profesa Lumumba, aliwahi kusema ni katika Afrika peke yake, nchi pekee ya Tanzania ndio unaweza kuwa umezaliwa Mara ukaja kuishi Mwanza, ukatoka kuzaliwa Mwanza ukaenda kuishi Arusha, ukaenda Mbeya na ukapata uongozi. Nchi hiyo ni Tanzania peke yake, na nchi hiyo tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Hakuna nchi nyingine duniani inayounganishwa na lugha moja. Nataka niwaombe vijana wenzangu wa kike na wa kiume, tarehe 29 tuitumie kama msingi sahihi wa chaguo sahihi wa kulinda maisha yetu. Nyinyi ni mashahidi, hamhitaji kusimuliwa wala kuambiwa. Tanzania ya leo tunajua imejengwa kwa misingi imara chini ya viongozi madhubuti. Tunapoenda kupiga kura tuzingatie usalama wetu, haki yetu na msingi unaotufanya tuendelee kuendeleza maisha yetu ya kila siku. Bwana wa mbinguni ambaye alikuleta duniani anayo makusudi na wewe, na makusudi alionayo sio tofauti na wewe kuishi kwa haki na amani. Twendeni tukapige kura. Mimi kijana mwenzenu wananiita mbunge mstaafu, mimi nasema niko likizo. Tukutane tarehe 29 tukapige kura, tuwachague viongozi ambao watatuvusha. Tumeona kila aina ya jitihada za viongozi tunaowataka kwa mifano, kwa haki, na ninyi ni mashahidi, na leo tuko hapa. Twendeni tutoke tukapige kura. Bwana wa mbinguni awabariki sana. Tuunge mkono serikali inayojali wa Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki. Siku njema kwenu, tukapambane. Honi nyingi.
Tudumishe amani ya nchi yetu, kila mmoja katika mazingira yake. Bila amani hata pikipiki zetu hatuwezi tukaziendesha. Uongo kweli? Uongo kweli? Amani yetu ndiyo maisha yetu. Nchi yetu imedumishwa amani hii kwa muda mrefu sana. Tunayo sababu ya kuidumisha amani hii mpaka vizazi vyetu amani hii waikute. Hapo vipi? Hapo vipi? Kipekee watu wangu wa nguvu, uliko hapo wewe, kila mmoja akawa balozi mzuri wa mwenzake na akamweleze kwamba amani yetu wa Tanzania ndiyo maisha yetu. Hapo vipi?
Vya daladala sisi ndio tunatoa huduma katika mkoa wetu kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Sisi kama wamiliki wa vyombo vya daladala kwa pamoja tunasema Oktoba, Oktoba. Sisi kama wamiliki wa vyombo vya moto vya daladala mkoa wa Mwanza tumejipanga vizuri kuhakikisha tarehe 29 tunatiki hapo vipi, na tunahakikisha tutawasomba watu vizuri, na niwaombe tuifikapo tarehe 29 Tujitokeze tukapige kura, tuchague rais wetu ili amani iendelee kutawala na uchumi uendelee kukua. Nyoosha bendera.
Baada ya amani ni maisha yetu. Twende tukapige kula. Baada ya kupiga kula tuendelee na majukumu yetu, maana baada ya yote ni maisha mbele ya safari.